Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, tunamhitaji Roho wako Mtakatifu atuongoze katika neno lako, ili linaposomwa likawe na mamlaka ya kuamrisha maisha yetu. Ongea nasi, tu tayari kusikia, kwa sababu ni kwa kusudi hili ulitukusanya hapa. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Amina. Fungu letu kuu limesomwa katika kitabu cha Yohana sura ya 8 fungu la 11 linalosema, akamwambia, hakuna Bwana. Mwanamke anajibu maneno hayo. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Hilo ndilo fungu ambalo tumelisoma. Kichwa cha somo kama tungelikiweka hapo kinasomekaje hicho? Hebu soma kwa sauti. Enenda zako sikuhukumu. Hayo maneno aliyatamka Yesu akimwambia mwanamke ambaye kisa hiki umekisikia, lakini leo utakisikia kwa namna ya pekee sana. Enenda zako sikuhukumu. Na anayeambiwa maneno hayo ni mwanamke aliyefumaniwa. Lakini Yesu anamwambia, wewe enenda zako sikuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 8 ukianzia fungu la kwanza, ninapita kwa haraka. Angalia. Anasema hivi, walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Mlima gani huo? Wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni. Yesu anaingia wapi sasa? Na watu wote wakamwendea, naye akaketi, akawa akifundisha. Waandishi na Mafarisayo ni akina nani hao? Wapendwa, ni nani hao? Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa. Huyu mwanamke alikuwa amefanya nini wapendwa? Amefumaniwa katika uzinzi. Wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu. Waandishi na Mafarisayo hayo. We will just see them today. Tutawatazama hawa, usikie mambo fulani hapa. Sikiliza. Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Hoja na swali likaja, basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Wakamwachia Yesu swali. Nawe, swali linasemaje wapendwa? Nawe wasemaje? Wanawake wa namna hii katika Torati Musa aliamuru wapigwe kwa mawe. Unajua hichi kisa hakianzii hapo. Ukianzia hapo utashindwa kuconnect na kumake the conclusion of it. Na ngoja niwapeleke kisa kinakoanzia. Utakishangaa na wewe siku hii ya leo. Angalia. Yohana sura ya 7 fungu la 32. Anasema hivi, Mafarisayo wakawasihi, nasoma vizuri tena. Mafarisayo wakawasikia makutano wakinungunika hivi juu yake Yesu. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate Yesu. Kwa nini hasemi mkuu wa makuhani na anatumia neno wakuu wa makuhani? Hivi katika Biblia Mungu alikuwa na wakuu wa kuhani, kuhani mkuu alikuwa ni wangapi? Katika Biblia makuhani wakuu walikuwa wangapi waliokuwa wanachaguliwa na Mungu? Of course walikuwa ni wangapi? Mmoja. Hakuwahi Mungu kuchagua wakuu wa makuhani wawili. Alichagua mmoja. Mmoja. Sasa kwa nini huyu anaandika wakuu na haandiki mkuu? Ni kwa sababu katika nyakati hizi palikuwa na wakuu wa makuhani wawili ambao haukuwa utaratibu wa Mungu kuchagua. Mmoja alichaguliwa sawasawa na taratibu za uteuzi wa kikuhani. Mwingine alichaguliwa sawasawa na politics, siasa. Kwa hiyo palikuwa na makuhani wangapi? Wawili.
Mmoja sawa sawa na utaratibu uliokuwa unahitaji, mwingine ni siasa. Kwa nini walisema kweli tumemchagua huu kwa utaratibu, tunahitaji mwingine. Sasa tutaifanyaje? Wakasema kwa kweli ni bora wawe wawili, kwa sababu watu au mtu fulani anamtaka mtu fulani kuwa kiongozi. Politics ikaingia. Sasa walipokuwa na makuhani hao wakuu, wakakaa na waandishi kikao, wakawatuma askari wa hekaluni. Zamani hizo mahekalu yalivyokuwa yanajengwa, kulikuwa na askari wa hekaluni, walinzi wa hekaluni. Wakatumwa, wakaambiwa nendeni mkamkamate Yesu mkamlete. Wale wanaume wakaondoka kwenda kumkamata Yesu wamlete hekaluni ili ajibu mashtaka. Makuhani wakuu wakiwa wamekaa, waandishi na mafarisayo na viongozi wengine wa dini wamhoji maswali ajibu. Walipoondoka kwenda kumkamata Yesu Kristo, siendelei na kisa, ninakwenda kusoma fungu la 45. Ninakwenda kusoma fungu la ngapi? Wakati wanarudi. Sasa now listen. Basi wale watumishi wakaenda wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia makuu wa makuhani na Mafarisayo wakawaambia wale watumishi, mbona hamkumleta? Tumewatuma mwende kumkamata Yesu mumlete, mbona mnarudi mikono mitupu? Mbona hamkumleta? Na sisi tuko hapa tunamsubiri. Wakajibu wakasema maneno haya, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anenavyo. Walipotumwa kwenda kumkamata Yesu, kama wakaja hivi wakaketi, wakaanza kumsikiliza. Wanasema akimaliza kuhubiri tu tunaye, na tukimkamata moja kwa moja mpaka kwa wazee. Kwa kadiri walivyoendelea kumsikiliza Yesu akihubiri, akifundisha, akihubiri, akifundisha, Yesu anatoa wito wa kujitoa kwa Yesu, kwa Mungu. Yesu anafundisha, Yesu anafundisha, akagusa maisha yao. Wale wanaume wakasimama wakasema, tuendeni nyumbani, turudishe taarifa. Wapendwa, ngojeni niwaambie, haijalishi umekuja kanisani leo kwa dhumuni gani. Inawezekana kuna wengine wamekuja hapa kwa sababu anatafuta mchumba na akajua leo tunafunga makambi watakuwepo wengi, ngoja na mimi niende, huenda nitajipatia, nitajitwalia. Inawezekana kuna mwanaume yuko hapa amekomaa anatazama kwamba mchungaji atamaliza saa ngapi niombe namba. Na kuna mwanamke anasema mchungaji, umri wangu umeenda sana, yaani akiniambia tu na mimi namalizia na mimi pia. Sasa haijalishi umekuja hapa kwa sababu zipi, nataka nikwambie hivi, utakaposikiliza somo la leo utaondoka na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe fungua moyo wako, mwache Yesu ahubiri katikati ya moyo wako, ndani ya moyo wako, katika maisha yako, na utashangaa utakapoondoka nawe unakwenda na habari njema ya wokovu itokayo kwa Bwana. Ndipo Mafarisayo wakamwambia, mbona hamkumleta? Wakasema, hajawahi kunena mtu kama huyu alivyonena. Basi Mafarisayo wakajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminie? Yaani eti kwa sababu wao wakuu wamemkataa Yesu, basi wao ndio kipimo kwamba ni nani anayemwamini katika wakuu. Kwa hiyo kwa sababu wakuu wamemkataa, basi wengine wajifunze kutoka kwao na wao wamkatae Yesu. Sikiliza kilichotokea. Lakini anasema, lakini makutano hao wasioifahamu Torati wamelaaniwa. Kuna kiumbe mmoja, mwanaume mmoja, mimi ninamkubali sana, anaitwa Nikodemo. Nimesema anaitwa nani? Unasoma habari zake hapo fungu la 50. Naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao. Nikodemo alikuwa ni katika kile kikosi cha Mafarisayo. Nikodemo alikuwa ni msomi wa maandiko, ubongo wake umejaa maandiko. Na Nikodemo alikuwa ni wale leo tungesema ndio maprofesa ambao wakisimama kujenga hoja na kutetea humtoi.
Nikodemo akaaga siku moja akasema, mimi nakwenda kujibizana naye, kama ni msanii nitajua, nitamtwanga maswali, lakini kama kweli ametoka mbinguni nitajua. Nikodemo akaenda usiku, unakumbuka kile kisa. Na alipofika Nikodemo, Mungu Yesu ameshasoma moyo wake. Kabla hajajenga hoja akapewa mbili tatu za uso. Akamwambia, na mimi naamini Bwana ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Nikodemo tangu alipoongea na Yesu usiku akaambiwa ni sharti na wewe ubatizwe, uzaliwe mara ya ngapi? Ya pili. Akauliza, je, mzee kama mimi naweza kuingia kwenye tumbo la mama yangu nikazaliwa tena? Sikiliza Yesu alivyomtwanga swali, akamwambia hivi, na wewe umekuwa mwalimu katika Israeli miaka yote ukifundisha Torati, hujui ubatizo wa kweli? Na umeisoma Torati mara zote na ukiifundisha. It was a very challenging questions, kwa sababu wewe ni profesa unayefundisha wengine neno la Mungu. Hiki kipengele kidogo cha kuzaliwa upya, ubatizo, umeshindwa kujifunza na kukielewa. Nikodemo akabidi awe mpole, akasema huu bongo si wa sayari hii, huyu ni mwana wa Mungu aliyekuja kutuokoa. Saa hii katika lile baraza wakuu wamekaa, Mafarisayo wamekaa, waandishi wamekaa, wanamsubiri Yesu. Nikodemo akawatwanga swali ambako liliwachekecha ubongo kwa dakika kadhaa. Sikiliza, akawaambia, je, fungu la 51 Yohana 7, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Hiyo ilikuwa ni kebehi, wanamkejeli, wanamdhihaki. Swali alilouliza hawalijibu, lakini wanamkebehi kwamba hivi na wewe unamwamini, na wewe unatoka Galilaya, na wewe unamsapoti mtu wa namna hii? Hoja imewekwa mezani. Hoja imewekwa mezani ya msingi. Unajua lile swali hawakulijibu. Torati yetu, sheria zetu zinaweza kumhukumu mtu pasipo kumsikiliza. Wapendwa, ngojeni niwaambie hivi, katika sayari hii, uwe kiongozi wa kidini, uwe kiongozi wa kiserikali, don't be quick, usiwe na haraka katika kuwahukumu watu kabla hujafanya nini? Kabla hujamsikiliza. Kabla hujamsikiliza. Hiyo ilikuwa ni kanuni. Kanuni. Hata leo mnisikilize niwaambie, Mungu hata kuhukumu mpaka amefanya nini? Amekusikiliza. Na nitakwambia leo anakusikilizaje. Alafu sikiliza anavyomwambia mwanamke, enenda zako usitende dhambi tena. Katika kile kile kikao walipoona hoja zimekuwa nzito, ndipo wakasema, jamani, niwaambieni kitu, huyu jamaa lazima afe. Nikodemo yumo humo ndani. Anakufaje? Wakasema sasa tuandae mpango, tumchonganishe huyu jamaa, tumbane kwenye kona ambako akiangukia upande wetu wa sheria ya Torati tunaua, akiangukia upande ya sheria za kiserikali, serikali ya Kirumi wakati huo, auawe. Tutengeneze mpango. Kumbuka, wanaochonga mpango wa kumkamata Yesu ili wamuue, hawa ni viongozi wa kidini wanaosimama na kuhubiri mbele za makutano kwa watu mliokaa kama hivi. Leo ndio huyo kiongozi amegeuka na kuwa shetani. Nataka niwatahadharishe hivi, usitishwe na usiogope unaposikia siasa hata ndani ya makanisa, nje serikalini huko, watu wanajipanga kuua mtu kwa ajili ya mkate wa leo, kana kwamba mtu ni nzi unayemfukuza hivi anaishia hapo. Ninyi mnasoma leo hapa, wengine mtaondoka hapa, mtakuwa na madaraka katika nchi hii ya Tanzania. Wengine huenda mtafanywa kuwa viongozi hata nchi za nje. Mpendwa, unisikilize. Ukisikia kuna kikao cha kukaa na kumjadili mtu kwa figisu, kumtengenezea mazingira ili aonekane na hatia, ahukumiwe, ondoka haraka kwenye kikao cha namna hiyo na usishiriki. Ukiwa kiongozi wa kanisa, ni mzee wa kanisa, hata kama ni mchungaji, hata kama ni bawabu, ukiwa kiongozi ndani ya kanisa la Mungu, kikao chochote kinachokaliwa kupanga mipango ya kumdhuru, ya kumjeruhi, figisu, fitina za hila ili kumnasa mtu fulani. Wapendwa, na waambia mapema, usikae kwenye kikao cha namna hiyo, utabeba laana, kwa sababu Biblia inasema hivi, kipimo hicho hicho unachowapimia wengine ndicho na wewe utakachopimiwa. Kama unanielewa sema amina. Ndipo akapika mpango. Naona kwenye kikao kikawa kimekaa tulivu, mwanaume mmoja akanyosha mkono. Akasema mimi nina wazo. Kuhani mmoja mkuu akasema, wewe unasemaje? Akasema mimi nina wazo hili. Ehe, toa wazo lako. Tunamfahamu yule mwanamke kahaba yule Maria Magdalena. Tunamfahamu, wote tunamfahamu hapo. Na waliomuingiza katika ukahaba wengine walikuwa ni makuhani, viongozi wa kidini. Kalikuwa ni kabinti karembo kama Maria Magdalena, kalichoingizwa katika umalaya na viongozi wa kidini. Historia inasema namna hiyo. Mnakafahamu kale kabinti? Ndio tunakafahamu. Sasa tupange mpango hivi, tutafute mwanaume atakaye kwenda kulala nako. Alafu katikati ya lile tukio, sisi humu mmoja wetu au baadhi ya watu watajitokeza na kusema tumemfumania huyu mwanamke. Na tutakaposema tumemfumania huyu mwanaume huyu, tutamwachia aende zake huru. Lakini huyu mwanamke ndiye tutakayempeleka kwa Yesu, kwa sababu huyu mwanamume ndio dili letu. Yaani yeye ndio tumemtengeneza na kumtengenezea mazingira ili tuna mtego wetu unase. Hivyo hatuwezi tukamjumuisha katika adhabu hii. Ni bora kafe kale kama mwanamke, hata hivyo ni kamalaya sana. Katika mtaa wetu ni kamalaya sana, bora kafe kale. Lakini huyu mwanaume tumlinde na tumuokoe. Alafu itakuwaje tutakapomfikisha pale kwa Yesu? Tutamtwanga Yesu swali linalosema sheria ya Musa inasema mwanamke aliyefumaniwa apigwe kwa mawe afe. Yesu akikubaliana tu na sheria ya Musa, kiukweli sisi viongozi wa kidini ndio tutashika mawe wa kwanza. Sawa? Ndio. Tutamtwanga yule mwanamke. Alafu tukishaua, sisi viongozi wa kidini tutakwenda kwa viongozi wa kiserikali, tutawaambia sikilizeni jamani, aliyetoa hukumu ya kuuawa kwa huyu mwanamke ni Yesu. Amejifanya naye ana mamlaka ya kiserikali kwa kupitisha sheria ya nani afe nani aishi. Sasa kwa sababu ndiye aliyetoa hukumu huyo, anajifanya yeye ni mfalme, auawe. Asipouawa anaweza akapendekeza kufa kwa mtu mwingine yoyote bila utaratibu wa kisheria za kiserikali. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumemnasa huyu Yesu. Mwingine akasema sasa vipi akisema asipigwe kwa mawe? Anasema akisema asipigwe kwa mawe, tutamgeukia Yesu na kumpiga yeye kwa mawe, tutaua Yesu. Tutamuuaje? Atakaposema mwanamke asipigwe kwa mawe, tutasema yeye anazipinga sheria za Musa. Sisi viongozi sisi tutaokota mawe, tutakuwa wa kwanza kumtandika Yesu. Na tukishaanza sisi, watu watatusapoti tu, tutamuua pale pale kwa mawe. Naona wale wakuu wa makuhani wote wawili wamekaa kwenye kiti wanavuta pumzi. Mpango huo kabambe. Hapo unamwona mzee wa kanisa amekalia kiti. Yawezekana hata ni mchungaji labda amekalia kiti. Kwa wakati wasema huo mpango kabambe. Atakayejitokeza kwenda kwa yule mwanamke na kuona kana kwamba unatamani. Yaani ninapokutazama namna hii naona kama unaona hii ndio fursa. Mimi nitajitokeza kwenda kwa yule mwanamke kulala naye ili mnifumanie. Wewe utamani hiyo fursa hapa ninavyokutazama wewe. Akapatikana. Mchakato ukapikwa. Ndiyo sasa sura ya 8 kisa hiki kinaendelea. Yesu akiwa katika hekalu anahubiri, anafundisha. Mtego umenasa. Watu wamefumania. Yesu anafundisha. Mwanamke analetwa, anawekwa mbele yake. Alafu ndipo yale mafungu ndio yasoma, anasema tumemfumania huyu mwanamke. Sasa sheria inasema tupige mawe afe. Alafu wanamweka mtego. Wewe wasemaje? Unamwona kuhani mkuu anamkonyeza mwenzake. Tulia tu. Tulia. Hapo ni kamzee kanisa au ni mchungaji au shemasi mkuu? Anamwambia tulia tu, we tulia. Hii kazi tunazijua, tunazimaliza wenyewe tu hapa hapa. Hii tunapanga wenyewe. Tulia. Wewe wasemaje?
Yesu akawatazama mara hii mara moja. Pap, akadownload maisha yao yote kwenye ubongo wake. Ukiendelea kusoma mafungu inasema hivi, Yesu akainama chini, akaanza kuandika chini. Naomba unisikilize kwa makini sana. Akaanza kuandika chini. Katika historia ya Biblia, kidole cha Mungu kimetumia kuandika mara tatu tu. Na mara zote anapoandika mambo makubwa haya mawili yanafanyika. Namba moja, haki inatangazwa. Namba mbili, hukumu inatangazwa. Mara zote alipoandika, aliandika mara ngapi nimesema? Mara tatu. Mara ya kwanza kidole cha Mungu kiliandika wakati wa mfalme nani? Belshaza. Aliandika ukutani yale maneno wakati wakifanya sherehe zao, wakila na kunywa kwa kutumia vyombo vilivyotengwa, kuwekwa wakfu kwa ajili ya matumizi ya ibada hekaluni. Wao ndio wakachukua kunywea pombe. Ninashangaa viongozi wa kidini wanaoweka pombe kwenye vikombe vyao na kunywa wakisapoti kwamba hilo wazo Mungu amelikubali. Alafu wanasema hichi kikombe ni wakfu kwa ajili ya matumizi ya kanisa na ndani kuna pombe. Ingelikuwa ni halali asingelishuka na kuandika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama umeelewa sema amina. Pombe wananywea kikombe, vikombe vilivyotengwa kwa ajili ya matumizi ya hekaluni, wananywea pombe. Ndipo kidole kikaandika ukutani, mene mene tekel na peres. Maana yake ufalme wako umepimwa, hukumu inatangazwa na haki inatangazwa, ukaonekana umepungua, na ufalme huo wamepewa, umeondolewa kwako, wamepewa Waamedi na Wajemi. Wapendwa, haki ya Mungu inatangazwa na hukumu inatangazwa. Alipoandika mara ya pili, Mungu aliandika tena mbao mbili za mawe katika mlima Sinai. Hakumtuma hata malaika kuandika amri 10 za Mungu, aliandika mwenyewe kwa chanda chake cha kidole. Ya kwanza akasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Anatangaza haki na hukumu. Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Nani aliye juu mbinguni huko? Sema Mungu yuko mbinguni, malaika wako mbinguni, Yesu yuko mbinguni, viumbe vilivyoko mbinguni. Anasema usichonge wala usifanye mfano wake ukasujudu. Wako watu wanaosema tunatengeneza sanamu ya Yesu na kuisujudia. Mungu amekataa. Amri ya pili. Ya tatu akasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Ya nne akasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Akaandika. Mpaka ya 10 akamaliza akaziandika. Ndipo alivyomaliza akachonga mwenyewe zile mbao mbili za mawe akampa Musa. Musa anaporudi hemani akakuta mambo yameharibika. Kwa hasira, kwa kutetemeka, zikaanguka zikavunjika. Musa akapanda mlimani tena. Mungu akamwambia sasa Musa, sikiliza, safari hii sichongi mbao. Mbao mbili za mawe utachonga wewe, mimi nitaandika tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaandika tena. Musa akachukua mbao akarudi kuzisoma, lakini safari hii naye amechonga ili aone kazi. Unaangusha tu kirahisi hivi hivi. Chonga sasa na wewe. Chonga tena sio za mbao, za mawe. Usiniulize alikuwa na tindo, alitumia msimeno. Mimi ninachojua Biblia inasema Musa alichonga, ndipo Mungu akaandika tena. Mara ya tatu katika historia ya Biblia ni Mungu katika mwili wa mwanadamu, Yesu Kristo, alipoandika tena wapi? Safari hii anaandika wapi wapendwa? Chini. Safari hii ameinama, anaandika chini. Anaandika nini?
Wanamuuliza, wewe wasemaje? Wanamzongazonga, haongei na mtu. Mwanamke yuko pale analia, ndume zimesimama, ninaona wamekunja makoti yao kabisa, ameokota jiwe, amesema sema ili tujue linaanguka kwako au kwa mwanamke. Biblia, labda nikusomee kilichotokea. Ngoja nikusomee hapa. Fungu la 8 nasema, fungu la 7. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga huyu mwanamke jiwe. Wanazidi kumhoji, wewe usemaje sasa, tuambie. Wameshika mawe mkononi. Asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga huyu mwanamke mawe. Wakaanza kujikagua kwamba nani sasa aliye mtakatifu katikati yetu aanzishe fujo, alizindue dude, alafu tuonyeshe kazi mtu hapa asiye na dhambi. Ndipo fungu la 8 akasema hivi, akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi ardhini. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamira zao, wakatoka mmoja mmoja kuanzia tangu mzee, wazee, wazee, wazee wakatoka, hata wa mwisho wao akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Ilikuwaje? Alipokuwa anaandika chini namna hii, tangu wakubwa, anaandika jina fulani bin fulani, tarehe fulani, siku fulani, ulifanya dhambi sawasawa na ya huyu mwanamke. Alafu ukisha kwenda, sijui Mungu alifanyaje, unasoma jina lako na taarifa zako, unashauri ombe Yesu, ungelifuta tu kabla wasione. Jamaa anaangusha jiwe, mwendo, anaingia mwingine, anaingia mwingine. Mambo makubwa mawili niliyojifunza hapo. Ningelikuwa mimi ndio nimepewa nafasi ile, ningewatazama wote. Alafu si Yesu ana mamlaka, unaleta full HD screen. Wow. Unasema kuhani mkuu, ona mambo yako hapa, na play ili aone full HD. Anajiona alivyokuwa anaingia, aidha ni kwa kunyata, anafunga na mlango, sijui alianza na soksi au shati. Alafu pale pale kutaniko lingemgeukia, kumbe hata kuhani tena mkuu naye yumo. Kabla hajamalizia yumo, unasema skrini ya pili na wewe jiangalie. Kabla hajamaliza skrini ya tatu na wewe tazama ya kwako. Au hiyo labda ningeona ingewadhalilisha sana. Ningejaribu kutumia njia nyingine mbadala. Ningemwambia kuhani mkuu, unakumbuka tarehe fulani ulienda wapi? Saa ile fulani, saa fulani fulani. Wewe hukwenda hapa na hapa na hapa. Sasa hiyo ingelikuwa ni shida kidogo kuthibitisha, kwa sababu ingelikuwa ni either maneno yangu na ya kuhani. Kuhani angesema, unanisingizia. Unabisha. Screen sasa inakuja. Unafikiri kuna mmoja, kuna mwingine angelibaki ya kwake iwe displayed hapo. Ningeonyesha huenda mbili tu au tatu, umati ukatawanyika. Nimeokoa mwanamke, namwambia nenda zako nyumbani, mimi sikuhukumu. Lakini kwa sababu huyu ni Yesu, Yesu anaheshimu your privacy. Hajataka kukudhalilisha na dhambi zako mpaka leo. Ulivyovaa na kupendeza namna hiyo na kuweka tai, umechana nywele zako vizuri binti, high heels shoes, umemechisha mkoba na nini sijui. Yesu amekuheshimu. Yaani unajua unapotembea mbele yetu namna hii, tunakuona ni malaika anayekatiza katikati ya mitaa ya mipango. Lakini kwa sababu Bwana amekuheshimu, angeliyaweka madudu yako hadharani, usingekatiza barabarani humu. Ungehama chuo. Mungu hata katika madhaifu yetu, dhambi zetu, bado hatudhalilishi. Anafunika makosa yetu, anafunika utupu wetu, anafunika dhambi zetu. Lakini wakati huo bado anatuma vibaraka wake, malaika, Roho Mtakatifu, wanapambana kutusaidia kutubu dhambi na kuokolewa. Ungelisema amina kubwa.
Si wakati wote Yesu anafunika mpaka mwisho. Vipi kwa huyu mwanamke, ilikuwaje mpaka sasa imekuja hadharani? Wapendwa, ngoja niwaambie hivi. Kama Mungu amefunika, hatafunika mpaka mwisho. Iko siku itatoka hadharani. Ukiamua kuwa muhuni wa siri siri, wewe kuwa. Lakini kuna siku itatokea wapi? Sasa usisubiri mpaka na wewe umeletwa mbele ya baraza ili wakushtaki. Acha angali una nafasi. Nenda kwa Yesu akusamehe. Usisubiri mpaka umeitwa na wazee wa kanisa, umeitwa na mchungaji, umeitwa na marafiki, umeshaharibu mpaka kimtaa kikikuona. Yaani kuna watu hapa vijana wa kiume, ukishaonekana kamtaa fulani unakatiza, wakina mama wanaficha mabinti zao ndani. Wanasema fulani ingia ndani kaniletee maji ili upite tu, kwa sababu wanakufahamu habari zako. Sasa usisubiri mpaka udhalilike kiasi hicho wapendwa. Yesu amekustahi. Mpe sifa, shukrani na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipomaliza kuandika wakatawanyika. Fungu la 10 nasema Yesu akajiinua asiwaone mtu ila washtaki wako, ila yule mwanamke. Akamwambia mwanamke, wako wapi washtaki? Nisome hapa tena vizuri. Yesu akasema fungu la 10, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Ndio fungu la 11 tulikosoma. Anasema akamwambia yule mwanamke Yesu, hakuna Bwana, hakuna aliyenihukumu. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Najiuliza swali, je, huyu mwanamke alizini hakuzini? Wapendwa, huyu mwanamke alizini hakuzini? Mimi sioni kipengele alichoomba msamaha hapa. Wewe umeona kipengele alichoomba msamaha? Mbona Yesu anamwambia enenda zako usitende dhambi tena, na yeye anasema na mimi sikuhukumu. Mimi namuuliza Yesu, lakini amezini bado. Hata kama ulikuwa ni mpango, ametegeshewa mtego ni kweli, lakini amenasa. Kama dhambi amefanya nini? Ametenda. Kwa nini humhukumu? Hivi unajua tamko hili hili alilolitamka kwa huyu mwanamke ndio analolitamka kwako leo? Wapendwa, hata leo, hata leo, hata leo tamko hili Yesu anaweza kulitamka kwako ikiwa moyoni mwako umerejea katika toba. Huyu mwanamke akiwa pale chini analia machozi, anafuta machozi, moyoni mwake anasema Yesu, yani anaomba, hasemi Yesu lakini anasema Mungu, ningelipata nafasi nyingine nisingerudia makosa niliyoyafanya. Ona dhambi zangu, makosa yangu yananigharimu sasa uhai wangu. Analia machozi, moyoni mwake anawasiliana na Mungu, anasema nisamehe Yesu, lakini ukinipa nafasi nyingine tena sitafanya hivi. Nisaidie Yesu, nipatie nafasi nyingine tena. Na nafasi hiyo Yesu akampatia. Wapendwa, ngoja niwaambie haya maneno ambayo Yesu anasema enenda zako sikuhukumu, aweza kuyatamka kwa mtu fulani aliyoko hapa, na ukiondoka katika milango ya jengo hili tunakofanyia ibada, unaondoka na amani ya Yesu. Anaweza kutamka kwako ikiwa tu moyo wako umefikiria toba, moyo wako umefikia badiliko, moyo wako umechukizwa na makosa na dhambi unazozitenda. Ikiwa moyo wako umefikia mambo hayo, nataka nikwambie utaondoka leo. Yesu anasema kwa furaha, mwanangu, enenda zako kwa furaha, hata na mimi sikuhukumu. Unajua tulivyokaa hapa hivi, umekuja kwenye ibada ni kweli. Ngojeni niwaambie hivi, shetani na majina na majini yote yanakushtaki mbele za Mungu. Anasema Yesu, sikiliza, ameenda kwenye ibada lakini umesahau dakika chache alichokifanya. Huyu naye ibada yake unaipokea. Huyu naye unaipokea. Yaani kama Mafarisayo na waandishi walivyompeleka yule mwanamke kwa Yesu, mapepo na majini yanafanya hivyo kwa jina lako sasa hivi. Wakati jina lako linasomwa mbinguni, wenyewe wanasema huyu hafai, Hebu ona maisha yake, ona vile alivyokutenda. Huyu anaenda wapi Yesu? Huyu mbinguni ukimpeleka anakuharibia. Huyu mwache na sisi huku duniani tuungue pamoja. Lakini Yesu anakutazama. Mchana huu wa leo Yesu anaangalia mioyo yetu wapendwa. Anachunguza. Anachunguza aone ni nani anayeweza kumtamkia maneno haya tena leo. Mimi natamani iwe kwangu. Sijui habari zako kwa sababu sijajua Mungu anaongea nini na wewe moyoni mwako. Najua kama akiwa anaongea anakwambia mwanangu, mwanangu, tubu saa hii, ninakutamkia enenda zako na sikuhukumu. Jutia makosa yako, chukizwa na dhambi zako, tabia yako mbaya chukizwa nayo, nenda kwa Yesu, anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kilichotokea wapendwa ni hiki. Ukisoma katika kitabu cha Luka, namalizia mafungu haya mawili ili uone kitu kinachotokea. Nimesema kitabu gani? Luka sura ya 5. Kimbia hapo haraka. Mathayo, Marko, Luka ni kitabu cha 3 kwa Injili. Nimeshakusaidia. Kimbia haraka hapo. Luka sura ya 5. Luka sura ya 5 hapo. Uangalie kitu kinachotokea. Ukianzia tu fungu la 32. Ngoja nianzie fungu la 30. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao wakawanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Wanamnung'unikia Yesu. Wanaambia hivi, nyie mnajifanya watakatifu, mnapita huku na kuhubiri hubiri, lakini mbona nyie mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Wanaonung'unika hivyo ni akina nani? Mafarisayo na watoza ushuru, ni viongozi wa kidini. Nataka nikwambie hata leo mashtaka yanapanda mbele za Mungu kwa jina lako. Mara zote linapotamkwa mashtaka haya yanapanda mbele za Mungu. Adui anakushtaki, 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 anakushtaki. Unajua Yesu alijibu akasemaje? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu isipokuwa wale walio hawawezi. Maana yake ni nini? Mtu mgonjwa ndiye anayehitaji daktari. Mtu ambaye ni mzima anakwenda kwa daktari kufanya nini? Yeye hana haja ya daktari kwa sababu afya yake iko vizuri. Tunakwenda kwa wadhambi, tunakula nao, tunakunywa nao kwa sababu hao ndio niliokuja kutafuta na kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usielewe vizuri. Yesu anasema, Roho wa Mungu ananisukuma kusoma Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3. Nimesema kitabu gani? Hii itakupa uelewa mzuri zaidi, na baada ya hii ninafunga somo nikiitisha wito. Yohana 3 fungu la 16, mara nyingi tunasomaga na tunaishia hapo. Leo ngoja nikusaidie uelewe kitu fulani hapa. Anasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Angalia fungu la 17. Hapo ndipo pana radha ya fungu hili. Anasema hivi, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Baba Mungu alipomwambia Yesu nenda duniani, hakumtuma aje kama mhukumu, amekuja kama mwokozi. Hivyo unavyotenda dhambi leo, hakuhukumu, anatafuta kukuokoa. Mbele ya kiti cha rehema alipoketi ni muombezi wetu, anatuombea tunapoomba mbele zake ili atuokoe. Anasema kazi ya Yesu iliyomtoa mbinguni sio kuhukumu. Hivyo mwanamke huyu anapoletwa mbele zake hawezi kumtangazia hukumu, anamtangazia wokovu. Leo hapa nataka niwaambie hivi, hata sasa Yesu hajaja kama mhukumu. Iko saa Yesu atakuja kama mhukumu. Sasa hivi ni mwokozi, ni mwombezi wetu, anatafuta roho za watu awasamehe dhambi. Kazi yake anayoifanya ni kuokoa. Yawezekana umetenda dhambi, ni kweli. Nataka nikutangazia habari njema ni hii, mpaka sasa hivi hajakuhukumu. Angalikuhukumu ungelikufa.
Sisemi kwamba wanaokufa wamehukumiwa, nazungumzia kifo cha pili kisicho na matumaini, hicho kingekungoja. Nataka nikutangazia habari hii wapendwa. Waliokwenda mbele za Yesu walikuwa ni umati mkubwa wa wengi. Mwanamke ni mdhambi, amepelekwa mbele na dhambi zake. Hawa waliokuja kuanzia kwa mkuu wa makuhani, viongozi wa kidini hawa wote na wenyewe dhambi zao ziliandikwa kimya kimya. Yesu aliwaheshimu, akawastahi, akaandika, na unaposoma anafuta, anaandika tena. Walijulikana, umati wote uliosimama mbele ya Yesu wote walikuwa ni wa dhambi, lakini wangapi walioondoka wakiwa wamesamehewa? Ni mmoja. Haijalishi wingi huu tuliokusanyika. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wengi wa dhambi walikuja mbele za Yesu, lakini ni mwanamke peke yake dhambi zake zilikuwa wazi na akaondoka zimesamehewa. Si kwa sababu za wengine zilikuwa zimejificha na Yesu hazijui, alizifahamu, lakini waliondoka wakiwa hawana haja ya toba. Wanapotangaziwa dhambi zao, pale ndiko hukumu yao ilipotangazwa. Yaani wakati Mungu anakutangazia dhambi na makosa yako, huo ni wakati wa toba. Walipoondoka bila kutubu, ndio yawezekana wameondoka milele, na hatutawaona tena mbinguni wale makuu wa makuhani. Bwana Yesu, hatutawaona mbinguni. Waliondoka na ushupavu wao, jinsi wao wenyewe walivyokwenda. Mchana huu wa leo, dhambi yako nataka nikutangazie iko mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, kwa sababu mpeleka mashtaka ameshatangulia. Swali langu la msingi ni kwamba, je, unaondoka angali jinsi ulivyokuja, au utatambua makosa yako na dhambi zako, utatubu kama anavyotutaka ili akusamehe? Ni mwanamke pekee aliyeondoka amesamehewa. Yawezekana ni peke yako utakayeondoka umesamehewa humu ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo namba 98 tutauimba wimbo huu tunapohitimisha. Wimbo namba 98 ni majibizano kati ya Mungu na wanadamu. Ninapenda mwandishi wa wimbo huu kwa vile namna alivyouandika wimbo huu. Ameweka taswira ya wimbo huu ionekane kana kwamba Mungu anamhoji mwanadamu maswali. Mwanadamu hana majibu ya kujibu mbele za Mungu.
Anasema nilikupa wewe mwanadamu damu ya moyoni ili uokolewe, uinuke, ufanikiwe, ufunikiwe. Alafu chorus anauliza, anasema mwanadamu sikiliza, nimekunyima nini wewe na umenipa nini? Kabla mwanadamu hajajibu, anaulizwa swali jingine la pili. Anaambiwa nilikupa wewe miaka yangu duniani, kila siku iendayo kwa Mungu, Mungu amekupa tena. Kwa nini amekupa? Anasema upate inuka kuishi mbinguni. Maana yake ni nini? Kila siku iendayo kwa Mungu, Mungu amekupa nafasi ili uinuke uishi mbinguni. Ni rehema. Anasema labda leo atatubu, labda leo atanikubali, labda leo atabadilika. Ni neema ili uinuke uishi mbinguni. Anauliza, nimekunyima nini mwanadamu? Sema, na umenipa nini? La tatu anasema nimekuletea huku duniani pendo na wokovu zatoka mbinguni. Nimekunyima nini? Umenipa nini? Mwisho anamuita mwanadamu, anasema sasa nipe siku zako, nipe siku zako zilizobaki ili udumu mwangani na taabu yako, ili uingie rahani. Ndipo mwanadamu anajibu saa hii, anasema o nafsi yangu, nafsi yangu twaa Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe. Anahitimisha wimbo. Mwanadamu anaonekana akitoa nafsi yake, akitoa maisha yake kwa Yesu. Mchana huu wa leo ninawaita wanaume kwa wanawake watakaosimama wakiyatoa maisha yao kwa Yesu. Nafsi yako twaa Emmanuel. Ninawaita wanawake na wanaume wanaoyatoa maisha yao kwa Yesu. Wapendwa, sijajua tutakuwa na ubatizo leo au lini. Kama upo watabatizwa. Lakini ikiwa kuna mtu anasema ninatamani kuyatoa maisha yangu kwa Yesu kwa njia ya ubatizo, nimelijifunza Mungu anachokisema kwa uchache, nimemuelewa, ninataka kufanya maamuzi hayo. Ikiwa katika mkutano huu kuna anayeyatoa maisha yake kwa Yesu leo, ninakwambia nitafunga hubiri la leo kwa kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tukiimba wimbo huu, wewe tembea. Hii ndiyo nafasi, usiondoke mlangoni na mizigo yako ulivyokuja nayo. Wito wa pili utakuwa ni kwa wale wanaosema Yesu, ninahitaji nguvu ya Mungu inisaidie katika changamoto fulani fulani za kimaisha. Hao watasimama nitakapoitisha beti hilo fungu, wito huo wa pili, watasimama mahali walipo. Lakini ikiwa katikati yetu kuna waliokuwa Waadventista Sabato lakini wamerudi nyuma, kuna kipindi waliacha kusali kwa sababu wamekwazwa, utakuja hapa mbele nikuombee. Mungu ana jambo kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma nipungie mkono kama tunasikilizana. Bwana awabariki sana. Tunapoimba wimbo huu, wale wanaojitoa kwa ajili ya ubatizo watembee sasa waje hapa. Nilikupa wewe, imba, damu ya moyoni ili uokolewe, winuke ufuni. Nimekunyima nini wewe? Umenipa nini? Oh, nimekunyima nini wewe? Mungu awabariki sana. Mungu akubariki sana. Nilikuletea ni kupa miaka yangu duniani, yangu dunia, upate kuinuka ufanikiwe, kuishi mbinguni, kuishi mbinguni. Oh, nimekunyima nini wewe mwanadamu?
Na wewe mwanadamu umenipa nini? Nimekunyima nini? Nimekunyima. Kunyima nini? Na wewe mwanadamu umenipa nini? Nimekuletea huku duniani. Kuletea huku duniani. Huku duniani. Pendo na wokovu zatoka mbinguni. Nimekunyima nini mwanadamu? Kunyima nini wewe umenipa nini? Nimekunyima nini mwanadamu? Nimekunyima nini wewe umenipa nini? Subiri kidogo. Ikiwa kuna watu walirudi nyuma hapo awali, waliamini kweli neno la Mungu vile inavyofundishwa katika Biblia, na wakabatizwa katika maji mengi kama Biblia inavyotuongoza, wakaanza kusali siku ya saba kama Biblia inavyosema, lakini sasa kuna nyakati walirudi nyuma, wakaacha kusali kwa sababu za tofauti walizokuwa nazo. Ikiwa yupo mmoja katikati yetu, huyo Yesu anamuita leo, na naamini ni wewe. Njoo nikuweke wakfu mikononi mwa Bwana. Roho yako ina thamani ikiwa mikononi mwa Yesu Kristo na si katika ulimwengu na mambo yake haya. Tembea uje huku mbele. Mungu na awabariki sana. Tunapokwenda kuimba beti la mwisho, ikiwa na wewe una ombi, unamwambia Yesu, unafahamu dhambi, uovu na hali yangu halisi ya maisha, umenistahi kwa muda mrefu, ninaomba uwezo utokao kwako ukaniwezeshe niondokane na hali hiyo ya madhaifu niliyo nayo. Ikiwa unaomba hivyo leo, simama tunapokwenda kuimba beti la mwisho. Wakati watu wanajikomiti na kutoa maisha yao, Yesu anasema nipe siku zako, wewe utasema nafsi yangu twaa Emanueli. Beti la mwisho, nipe siku zako, udumu mwangani na taabu yako mwanadamu, uingie rahani. Nafsi nafsi twaa Emanueli, nafsi nafsi pendo mali twae Emanueli. Nafsi nafsi pendo mali twa Emanueli. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, wewe unayetuombea asubuhi, mchana na jioni, ninajua adui yetu shetani hajaacha kushtaki juu ya madhaifu yetu mbele zako. Nasi tunakuja wenyewe mbele ya kiti chako cha rehema tukiwa tungali wadhaifu hivyo hivyo, kwa sababu mashtaka hayo yako mbele zako. Ninakuomba Baba Mungu wa milele, kila moyo unaokiri udhaifu huo, unaojutia makosa hayo, unaoungama dhambi hizo, ukasamehewe. Macho ya Yesu na yachunguze mioyo ya watu walioko hapa.
Roho Mtakatifu, chunguza mioyo ya watu wako walioko hapa. Wasihi katika toba, kwa sababu Yesu anangojea moyo wa mtu fulani ufunguke akamsamehe. Ni kweli tumeshtakiwa na adui yetu Shetani, lakini naondoke mbele zako akiwa ameaibika, kwa sababu umetutakasa kwa damu ya thamani. Tangaza uhuru wa kila mmoja aliyoko hapa katikati ya kutaniko hilo. Ninakuomba Baba, tutakapotoka katika malango haya, kila moyo uliochunguzwa na Roho wako Mtakatifu, kila moyo uliokiri dhambi, uovu na kosa, kila moyo unaotubu ukakutane na utakaso kwa damu ya Yesu Kristo. Wako watu mbele yetu walioyatoa maisha yao kwako kwa njia ya ubatizo, roho zao zikalindwe dhidi ya mwovu shetani, dhidi ya majeshi ya shetani, dhidi ya nguvu za giza, dhidi ya mapepo wabaya, ushawishi katika dhambi, na wafikie katika ukilele wa uzima wa milele. Ninawaweka mikononi mwako hawa, kwa sababu siku hii ya leo maamuzi yao yamebadilisha historia ya maisha yao ya huko nyuma. Siku watakapozamishwa katika maji mengi, ikawe shangwe katika mioyo yao, ikawe shangwe kwa malaika wako watakatifu sawa sana ulivyotuambia, na hata mbele ya kiti chako cha rehema. Ninakusihi Baba Mungu wa kweli na wa rehema, ponya mioyo ya wale waliojeruhiwa na wakaacha kukuabudu. Ponya mioyo ya wale wenye mashaka katika ibada ya kweli uliotupatia. Warejeshe wote katika ufalme wako. Ndivyo niombavyo kwa jina lake Yesu Kristo, amina. Mungu na wabariki sana.